Watu wawili wameuawa na 21 wamejeruhiwa kufuatia mashambulio ya anga ya Urusi dhidi ya mji wa Kherson kusini mwa Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg aongezewa mwaka mmoja wa kuiongoza taasisi hiyo ya kijeshi baada ya viongozi kushindwa kupata mgombea wa pamoja kurithi nafasi yake. Na China yaifuta ziara ya mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell iliyokuwa imepangwa kufanyika wiki ijayo mjini Beijing. Habari kamili. Moscow. Mwanamke mmoja na mwanamume ni miongoni mwa watu waliouawa kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyofyatuliwa na Urusi dhidi ya mji wa Kherson kusini mwa Ukraine. Hayo yameelezwa leo na mamlaka za eneo hilo, huku pia ikiripotiwa kwamba katika mji wa Sumy ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine, idadi ya waliouawa kufuatia mashambulio ya makombora kutoka Urusi imeongezeka hadi kufikia watu watatu. Mashambulio ya Urusi yalilenga majengo ya makazi ya watu ambapo watu wengine 21 walijeruhiwa. Maafisa wa mji huo wametangaza leo kuwa siku ya maombolezo. Taarifa zimeeleza kwamba mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo kuzunguka mji wa Bakhmut katika jimbo la mashariki la Donetsk. Kwa upande mwingine, Urusi ilizidungua droni zinazoshukiwa zililenga kushambulia mji mkuu Moscow. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg ameongezewa muda wa mwaka mmoja kubakia katika nafasi yake hadi Oktoba mosi mwaka 2024. Uamuzi huo umefikiwa na nchi 31 za mfungamano huo leo Jumanne. Kimsingi, rais wa Marekani Joe Biden na washirika wake wa jumuiya hiyo walitarajiwa kumtaja mrithi wa nafasi ya katibu mkuu huyo watakapokutana katika mkutano wao wa kilele mjini Vilnius, Lithuania, Julai 11 hadi 12. Hata hivyo, hakuna makubaliano yaliyoweza kufikiwa kwa pamoja kuhusu mgombea mpya. Muhula wa Stoltenberg kuiongoza jumuiya hiyo ulimalizika tangu mwaka jana, lakini akaongezewa muda wa kubakia ili kuendeleza uthabiti wa taasisi hiyo baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine Februari mwaka 2022.